Makofi. Cheza. Cheza Yesu maana anaweza. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana asante. Yeah, haleluya, tumwimbie Bwana ni asante. Ai. Yeah, haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwinue Bwana asante. Tumwinue Bwana asante. Cheza, tupiga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu juu. Pigia Yesu makofi. Shika hizo makofi ya juu. Yeah, haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana. Yeah, haleluya, tumwambie Bwana ni asante. Tumwambie Bwana. Haleluya, tumwambie Bwana ni asante. Tumwambie Bwana. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana. Haya, inua mikono juu, twende. Chezea Yesu maana yeye ni muweza. Haya, twende juu. Twende namna hii. Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini. Upande, upande mwingine, upande mwingine, upande mwingine, upande. Twende makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini. Haya, upande mwingine, upande mwingine, upande mwingine, upande. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Cheza, cheza Yesu maana anaweza. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ah, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Twende namna hii. Twende namna hii. Ai. Ah, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ah, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ah, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ah, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Haya, tunacheza. Cheza Yesu maana ni wa baraka ye.
Yeye ni wa baraka, anatupigania. Ah, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ah, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ah, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Inua mikono juu twende. Asioni mtu akichezea Bwana. Yeye ni wa baraka. Inua juu twende. Inua, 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 inua. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Cheza. Twende chini. Haya, twende teremka chini. Haya. Teremka. Twende chini. Twende chini. Twende chini. Twende chini. Twende chini. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haya. Haya. Ah, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ah, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka.
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Amen. Hallelujah. Can you clap unto the Lord? Hallelujah. That powerful praises. Hallelujah. Amen. We want to worship the Lord as we are waiting to hear the word of God. I know we shall be blessed. You reign, you ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Yes, you reign, you ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Yes, you reign. Ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Yes, Jesus. You ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Yes, you reign. You ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You are mighty on your throne. You are mighty on your throne.
You are mighty on your throne. You are mighty on your throne. Yeah. You are mighty on your throne. You are mighty on your throne. You are mighty on your throne. You are mighty on yeah. You are mighty on your throne. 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 There is none like you, Lord. You are worthy. Lord, you are worthy. There is none like you, Lord. You are mighty on your throne. There is none like you, Lord. You are worthy to be worshipped. This morning, Lord, we lift your name on high. We magnify your holy name. We lift you, King of glory. We say, Lord, you are worthy. You are mighty on your throne, O King of glory. You are Kadosh. There is none like you, Lord. You are Yeshua. We worship you, King of glory. There is none like you, Lord. We worship you. This morning we lift your name on high. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are consuming fire. Consuming fire, Lord. There is none like you. Consuming fire. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are worthy. There is none like you. You are worthy. Consuming fire, I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Consuming fire.
Consuming fire.
I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Fire. I worship you today. You are the all-consuming fire.
Yes, Lord.
Come and manifest yourself. You got a fire in your eyes, Lord. Nothing hides from you. You see everything, even the deepest secrets of man. Expose every evil, consume every wickedness. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Consuming fire, I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Consuming fire, I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Come and manifest yourself, Lord. You are the consuming fire.
Yes, Lord.
You got fire in your eyes, oh God. There is none like you, Lord. You cannot be compared with any. You are powerful, Lord. You are all-knowing. Lord, we worship you this morning. We lift your name on high. We say there is none like you, Lord. You are worthy, Lord, to be magnified.
You are worthy, Lord, to be lifted, oh God. There is none like you, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy. There is none like you, Lord. You are worthy. You are worthy, King of glory. You are worthy. You are worthy, Lord. You are worthy, King of glory. You are worthy. You are worthy, Lord, in this place, Lord. You are worthy. Baba, tunakuabudu, tunakuheshimu, tunakuinua asubuhi ya leo, tunasema hakuna kama wewe. Wewe wastahili sifa na utukufu, unastahili kuabudiwa. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Baba. Thank you, Lord, you are worthy. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, familia zangu kujue. Funua, yeah.
Familia yangu ikujue.
Ikujue,
Funua neema yako, marafiki zangu wakujue.
taifa ya
Funua neema yako,
neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako, kanisa lote likujue. Funua neema yako, kanisa yote yakujue.
Funua neema yako, na kanisa lote likujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua
Funua
neema yako,
kanisa lote likujue.
We thank you, Jehovah God.
Funua neema yako,
We worship you this beautiful morning, Jehovah Lord. We appreciate you because of your grace, Lord.
familia yote ikujue.
It is what makes us to be who we are, Lord.
Thank you, Lord, you are
By your grace we live and move and have our being, Lord.
worthy.
It is in you, Jehovah God.
Funua Baba, funua Baba yaliyokushika Baba, upate kukujua Yesu.
We have found grace in your eyes, and that's why we live this morning. Father God, we exalt you high above every other name.
Tunahitaji kukujua Jehova, tunahitaji kukujua Yesu, tunahitaji kukujua.
For at the mention of your name, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord.
Lord, you are
We want to thank you this morning, Lord, because of your presence, which is heaven to us, Lord. Your presence is heaven here on earth to us, Lord. And so we've come to glorify your holy name. If there be anything, Jehovah God, that can hinder our worship, Lord, we are repentant before you, Lord. Cleanse us, Jehovah God, and receive our worship. Cleanse our thoughts, Lord. Cleanse our actions, Lord. Make us, Lord, like you, Lord, that we may have the same attitude that Jesus had when he died for us on the cross. He denied himself, that we may deny ourselves and that we may be closer to you. Lord, anything that is selfish, take it away from us, Lord. We want to be selfless for you, Jesus. We surrender our very lives to you, Lord. Without you, Lord, we are nothing. We acknowledge without your power, we cannot go nowhere.
Father, Lord, we need you, Jehovah God. Father, Lord Jesus, as we have worshipped the Lord, may you reveal your grace in our lives, that our friends may know you, that the people that we love may love you, Lord. We honor you and we love you, Jehovah God. That Jehovah God, at the end of this journey, we will not just enter heaven by ourselves, but we will also take along our family members. Father, may you reveal your grace to each and every one of them that is lost in sin, Lord. Every friend of ours, every neighbor that is surrounding the church, Lord, may you remember them, Jehovah God, and may you show your mercy and grace to them, Lord. Doesn't matter how deep they have sunk in sin, Lord, may you reveal your grace. And as your word comes by, Lord, may this word reveal your personality. May it reveal you, Jehovah God, in our lives, that we may have a koinonia with the Holy Spirit. We thank you and we worship you, Jehovah God. Every power of darkness that comes to steal away the word of God, may it be defeated in Jesus' name. We command it to be defeated in Jesus' name. For the Bible says we have been given the power and authority. We use the same power and authority, Lord, to come against principalities and powers that arise when the word of God is coming, that they will not have power over our minds, of our hearts. No disruptions will cost us, Lord, not to hear your word. We thank you, Lord. We honor you. Thank you for the young people. Thank you for the middle age. Thank you for the old people. Thank you for each and every one of us, oh Jehovah God. We thank you because we have gathered here for one purpose, to worship you. May we be equalized by the word. May the entrance of the word of God bring light in our very hearts and minds. May we know you better and love you better. Thank you because of everybody that entered this auditorium and they are not feeling well, because they are going to walk out of this door while they are healed in Jesus' name. Every power of sickness and disease is defeated because of the power of Jesus on the cross of Calvary. Thank you, Jesus, because you took it away on the cross. We love you and we honor you. Thank you for your servant who is coming, Lord, to deliver your word. Pray that Jehovah God, he may speak your oracles, Lord. May you use his tongue, Lord, to speak what you have laid in her heart, Lord. I give you praise and honor, and it is in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Can we celebrate Jesus, the Jesus celebration way?
Hallelujah, hallelujah.
Can we do better for Jesus?
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. I want us to clap our hands for the servant of God, Pastor Becky, that she may share the morning service. Come on, give a good clap offering to Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. What a wonderful morning. Hallelujah. Are you happy to be in the house of the Lord? Amen. I'm happy too to be here. And I thank God for his mercies and his goodness. I want us to sing that song again that our brother Jacob sang, Consuming Fire. Come and manifest yourself.
Amen.
We worship him today. Karibu Jacob. Thank you, Jesus. Just meditate upon the goodness of the Lord and what he can do to your life, what he can change in your life, what he is able.
Amen.
Just meditate upon his goodness, his greatness, his wonderful works, because he's your God, he's our God.
Oh, yes.
He can do marvelous things. He can do great things. He has done it before. He can do it even today. He's a faithful God. He has been tested and proven that he's a wonderful God. Take over.
Consuming fire, I worship you today. You are the all consuming fire. Come and manifest yourself. Consuming fire, I Worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Consuming fire. Worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You got a fire in my life, oh, nothing hides from you. You see everything, even the deepest secrets of man. You expose every evil, consume every wickedness. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself.
Amen. Our God is a consuming fire. We worship him today, for there is no another God beside him. We may have our seats in Jesus' name. Thank you. Thank you, choir. Jacob, you may help me. Praise the name of the Lord. I'm honored to be here and to be bringing the word of God this morning. I honor the man of God, Pastor George, under whom we serve under our lead pastor, and all the pastors in the house this morning, and everyone who is seated in this sanctuary.
Nimeheshimika kuwa mahali hapa. Ninamshukuru mchungaji wetu George kwa kutupea nafasi hii na wachungaji wote ambao wameketi mahali hapa
And everyone else who is seated in this sanctuary.
na kila mmoja wetu ambaye ameketi mahali hapa.
It has been a while
Imekuwa muda
since I stood upon this altar.
kutoka ile wakati nilisimama mahali hapa katika haya madhabahu.
I'm the blessed of the Lord.
Mimi ni mbarikiwa wa Mungu.
The Lord has been good to me.
Mungu amekuwa mwema kwangu,
And I have every reason just to thank him this morning.
na mimi niko na shukrani asubuhi ya leo.
Niko na sababu zote za kumshukuru asubuhi ya leo.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
I've been reading the Bible from the Old Testament,
Nimekuwa nikisoma neno la Mungu katika Agano la Kale.
and I've been looking
Na nimekuwa nikiangalia
about the journey of the people of Israel
kuhusu safari ya wana wa Israeli
since they left Egypt,
kutoka wakati ule walitoka Misri,
and even before
na hata
Moses rescued them through God
kabla ya Musa kuwaokoa kutoka kwa Farao, kutoka pale Misri,
from Egypt, and the journey they took,
na ile safari waliochukua
even through the Red Sea,
hata pale katika Bahari ya Shamu,
and even to through the wilderness,
na hata kupitia pale katika jangwa,
and even the Lord taking them to the land of Canaan.
na pia Mungu kuwachukua mpaka pale katika nchi ya Kanaani.
It wasn't an easy journey.
Haikuwa ni safari rahisi,
It wasn't that simple.
haikuwa tu rahisi,
It was a hard journey.
ilikuwa ni ngumu.
They encountered a lot of things on the way.
Walikuwa wamepitia mambo mengi katika njia.
And at one time, the Lord even told them the generation that left Egypt,
Akawaambia Mungu siku moja, akawaambia wale waliotoka kule Misri,
they will never reach the promised land.
wengi wao hawatafika katika ile nchi ya ahadi,
And even some of the priests,
na hata wale walikuwa makuhani wakati ule,
some of them died in the wilderness.
wengine wao walikufa pale jangwani.
I remember we were just talking in the house.
Ninakumbuka tulikuwa tunaongea pale katika nyumba,
And I had read about the story of Aaron and Miriam.
na nilikuwa nimesoma kuhusu historia ya Haruni na Miriamu.
Miriam and Aaron were, Miriam and was the sister to Moses.
Miriamu alikuwa ni dada yake Musa,
Aaron was the brother to Moses.
na pia Haruni alikuwa ni ndugu yake pia.
And these two did not see the promised land.
Na hao wawili hawakuweza kufika katika ile nchi ya ahadi,
And even Moses himself did not see the promised land.
na hata Musa mwenyewe hakuweza kufika katika ile nchi ya ahadi.
And I told myself,
Na nikajiambia,
Lord,
Bwana,
remind me when I go astray,
nikumbushe wakati ninapopotea,
so that I may see the promised land.
ndiposa niweze kufika katika ile nchi ya ahadi.
Nowadays, we are not going to Canaan.
Siku hizi hatuendi Kanaani.
As Christians, we are going to be with our Father forever and ever.
Kama Wakristo tutaenda kuwa na baba yetu milele na milele.
And I want to promise you this journey is not going to be an easy journey.
Na ninataka nikuahidi ya kwamba hii safari haitakuwa ni rahisi.
It is not going to be very simple as you think.
Haitakuwa tu rahisi vile unavyofikiria.
The Bible says the devil
Biblia inasema ya kwamba shetani
is like a roaring lion
yeye ni kama simba angurumaye,
looking unto who to devour.
akiangalia ni nani wa kurarua.
He is just like a roaring lion.
Yeye ni kama simba angurumaye,
He is not a lion himself.
yeye si simba.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Not everyone who started this journey
Si kila mmoja wetu ambaye alianzisha safari hii
will see the end of it
ambaye atafika mwisho wake
or will be able to spend eternity with the Father.
ama ataweza kuishi umilele na Mungu ama na Baba.
But the plan of God,
Lakini neno la Mungu, mpango wa Mungu
the plan, it's to save each and every one of us
ni kuokoa kila mmoja wetu
and to take us to his bosom,
na kutuchukua katika chini ya mabawa zake,
so that to embrace us,
aweze kutukumbatia,
so that we may be able to live with him in eternity.
ndiposa tuweze kuishi naye katika umilele.
Praise the name of the Lord. Some of the people who were with Moses those days,
Jina la Bwana litukuzwe. Kati ya watu wale walikuwa na Musa wa nyakati zile,
some of them died. Even the Bible says the earth opened and swallowed them.
Biblia inasema ya kwamba wengine wao nchi iliweza kupasuka na ikawameza.
Others were killed through plague,
Wengine walipigwa na majangwa ama
diseases, sicknesses and diseases.
na magonjwa na hizo,
And they died on the wilderness.
na wakafa pale jangwani.
I've been thinking about this salvation.
Nimekuwa nikifikiria kuhusu huu wokovu.
I've been thinking about my life.
Nimekuwa nikifikiria kuhusu maisha yangu.
After Pastor Rebecca had preached the gospel,
Baada ya mchungaji Rebecca kuhubiri neno la Mungu,
where would I want to be?
ninaweza taka nikuwe wapi?
I don't want the Lord to tell me,
Sitaki Mungu aniambie
yes, I don't know you.
Sijui wewe, sikujui.
I don't know you. Do you know there are people who will appear before God?
Unajua kuna watu ambao wataenda mbele za Mungu
And the Lord will tell them, I do not know you.
na Bwana atawaambia mimi sikujui.
Lord, I preached the gospel.
Unasema ya kwamba wewe ulihubiri neno,
Lord, I preached the gospel.
wewe ulihubiri.
And you will say, Lord, I sang in the choir.
Utaambia Mungu mimi niliimba katika wanakwaya.
Lord, I did charity work in the house of God.
Utaambia Mungu mimi nilifanya matendo mazuri katika nyumba yako.
I wiped the chairs on Sundays.
Mimi nilipanguza viti siku ya Jumapili.
I wiped the floors.
Mimi niliosha hapa chini katika kanisa lako.
I played the keyboard.
Nikacheza kinanda.
I was the instrumentalist.
Mimi nilikuwa ni mcheza vinanda ama kinanda.
I was the cameraman in the house of the Lord.
Mimi ndio nilikuwa nachukua wakati tulikuwa naendelea na ibada.
And the Lord to tell me, I do not know you.
Lakini Mungu atakwambia mimi sikujui.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I've come to tell you this morning.
Nimekuja nikuambia asubuhi ya leo.
I want us to read the word of God first
Nataka tukasome neno la Mungu kwanza.
before I tell you anything. Open your Bibles in the book of Isaiah.
Fungueni kitabu chenyu katika kitabu cha Isaya.
In the book of Isaiah. Hallelujah. Thank you, Jesus. I want us to read in Isaiah chapter 40, verse 31.
Tunaenda kusoma katika Isaya kifungu kile cha 31.
I want to read from verse 29 downwards to 31.
Kuanzia mstari ule wa 29 mpaka 31.
The Bible says,
Biblia inasema,
He giveth power to the faint, and to them that have no mighty he increaseth strength. Verse 29.
Isaya kifungu cha 40.
40. Yes, 40, 29 to 31. I'll read again. He giveth power to the faint, and to them that have no mighty he increaseth strength.
Na Biblia inasema katika Isaya 40 mstari wa 29, huwapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka.
But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint.
Na Biblia inasema katika mstari wa 31, bali wao wamngojeao Bwana nitarudia. Bali wao wamngojeao Bwana atawapa nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Repeat that verse again.
Narudia tena, 31 inasema, bali wao wamngojeao Bwana.
Verse 31.
Biblia yangu imeandikwa vibaya kidogo, lakini inasema bali wao wangojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Yes. Amen. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Wale wamngojeao Bwana.
Wale wamngojeao Bwana,
Those who wait upon the Lord.
wale wamngojeao Bwana.
The Bible is telling us from verse 29.
Biblia inatuambia kuanzia mstari wa 29,
It is the Lord who gives us power
ni Mungu atupaye nguvu
so that we may not faint.
ndiposa tusiweze kufa moyo.
It is the Lord who gives you power
Ni Mungu akupaye nguvu
even to overcome temptations.
hata kushinda Majaribu.
It is the Lord who gives you power
Ni Bwana akupaye nguvu
so that you may be able to walk the next mile.
uweze kutembea katika hatua ambazo zinakuja.
Hatua zingine. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
It is the Lord who strengthens you.
Ni Bwana ambaye anakutia nguvu.
It is the Lord who gives you the grace.
Ni Mungu akupaye neema.
It is the Lord who gives you the mercy.
Ni Bwana ambaye anakupa hiyo huruma.
And the Bible says in Lamentation chapter 3,
Na Biblia inasema katika kitabu cha
Lamentation
Maombolezo, kitabu cha Maombolezo kifungu ni kile cha 3.
chapter 3, I think it's in verse 20 ama 22, around verse 20 ama 22. Praise the name.
Pale mstari wa 20,
And you are going to read, just take a look at it. The Bible says, it is by the mercies of God that we are not consumed.
na Biblia inasema ni kwa huruma za Mungu sisi hatuangamizwi.
It is by the mercies of God.
Ni kwa huruma za Mungu hatuangamizwi.
And Isaiah is telling us,
Na Isaya anatuambia
the Lord increases our strength.
Mungu anatuongezea nguvu.
There are times you feel like you don't want to continue in this journey.
Kuna wakati unaofika unahisi ya kwamba hutaki kuendelea katika safari hii.
Like the people of Israel reached that time.
Kama wana wa Israeli walifika wakati ule,
They did not want to continue because of the things that they were facing.
hawakuwa wanataka kuendelea kwa sababu ya mambo ambao walikuwa wanapitia.
In the wilderness, they even murmured against Moses and God.
Hata pale jangwani walikuwa wananungunika kuhusu Musa na Mungu.
They looked at Moses and asked Moses,
Wakaangalia Musa, wakaangalia Mungu na wakauliza Musa,
is it because there were no graves in Egypt
ni kana ya kwamba hakukuwa na makaburi pale Misri,
that you brought us to kill us in this wilderness?
wewe ukatubeba kutoka kule ukuja ukatua hapa jangwani.
There in Egypt, we used to eat melons.
Pale Misri tulikuwa tunakula tikitiki maji.
And as my brother Pastor Lucas would say on Sunday,
Na kama vile mchungaji wetu Lucas alisema pale Jumapili,
there was still garlic.
kulikuwa pia na kitunguu saumu.
He asked on Sunday, why did they miss eating garlic?
Alikuwa anauliza kwa nini walikuwa wanamezea kukula tena kitunguu saumu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Garlic of all things.
Kitunguu kwa vitu vyote, kitunguu saumu.
Kitunguu saumu. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
In the wilderness, you are going to face a lot of things.
Pale katika jangwani, pale jangwani utapitia mambo mengi katika safari hii.
In this journey, I want to promise you, it's not going just to be a sailing through.
Nataka nikuahidi, haitakuwa tu ni mahali tu pa kwenda tu kupitia na macho yako.
You are going to face rejection.
Utapitia kukataliwa,
You are going to face discouragement.
utaenda kufikia hata kushushwa moyo.
You are going to face people who are discouraging you.
Utapata watu ambao wanakushusha moyo.
You have stayed in this salvation for so long.
Wewe umekaa sana katika wokovu.
What has this God done for you?
Huyu Mungu amekufanyia nini?
What has this God done to you?
Huyu Mungu amekufanyia nini?
You have been here, we have seen you.
Wewe umekuwa hapa, tumekuona.
You are still the poor woman that we knew.
Wewe ni yule mwanamke tu ambaye hana kitu kutoka ile wakati.
Nothing is changing in your life.
Hakuna kitu inaendelea katika maisha yako.
Nothing is going on.
Hakuna kitu ambacho kinashikilia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
In the wilderness, the Israelites lacked food
Pale katika jangwani Waisraeli wakakosa chakula
and they murmured against God.
na wakaanza kulalamika kuhusu Mungu.
Thank God we are living in the times of grace.
Ambia mtu tunaishi katika wakati wa neema.
Tell someone we are living in the time of grace.
Ambia mtu tunaishi katika nyakati za neema.
If it were the time of the people of Israel,
Kama ingekuwa ni wakati wa wana wa Israeli,
no one will be living today, including me.
hakuna mwenye angekuwa anaishi leo. Hata mimi
No one will be alive today because we will be punished according to our sins.
hakuna mwenye angekuwa hai leo. Maana sisi tungepewa adhabu kulingana na dhambi zetu
And according to those times, if you killed that someone, you are supposed to be killed.
na kulingana na nyakati zile. Kama ungeua mtu, wewe pia ulipaswa kufa.
If you are an adulterer, you are supposed to be stoned to death.
Kama wewe ni mtu mzinzi, unapaswa kupigwa mawe ufe.
I don't know whether you understand me.
Sijui kama unanielewa.
If you curse someone's aunt, Ungekata, if you cut, you are supposed to be cut your own hands.
Kama ungekata mikono ya mtu mwingine, hata mikono yako ingekatwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Thank God for the grace that is Jesus Christ.
Shukuru Mungu ni kwa neema ambayo iko ndani ya Yesu Kristo.
Thank God because Jesus Christ is the grace that we needed.
Wewe shukuru Mungu maana Yesu Kristo ndiyo neema ambayo tunahitaji.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Oh, praise Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Those who wait upon the Lord,
Wale wamngojeao Bwana
they shall mount up with, they shall have strength.
watakuwa na nguvu.
They shall have renewed strength.
Watakuwa na nguvu ambazo zimeushwa upya.
They shall mount up with wings like eagles.
Watakuwa na mabawa kama tai.
They shall run and not be weary.
Watakimbia na watachoka.
They shall walk and not faint.
Watatembea lakini hawatachoka.
Hey, praise Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Have you been somewhere?
Wewe umekuwa mahali.
Have you been somewhere?
Wewe umekuwa mahali.
And the Lord has encouraged you.
Na Mungu akakutia moyo.
The Lord has renewed your strength.
Mungu akaiyeusha nguvu zako upya.
The Lord has given you the strength to run.
Mungu akakupa nguvu za kukimbia.
Hey, hey. The Lord has given you the strength to continue.
Mungu akakupa nguvu za kuendelea.
I have been there.
Nimekuwa pale.
I don't know whether you have been there.
Sijui kama wewe umekuwa pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Jina la Bwana itukuzwe.
I say the journey will not be easy.
Nimesema hii safari itakuwa rahisi.
But the Lord, He shall renew your strength.
Lakini Bwana yeye atakuweka nguvu mpya.
He shall give you wings like the eagle.
Atakupa mabawa kama tai.
You shall be renewed in your strength.
Wewe nguvu zako zitauishwa upya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Yesu atukuzwe.
The Lord will renew your strength.
Bwana ataiwisha nguvu zako upya.
The people of Israel
Wana wa Israeli
forgot so easily,
walisahau haraka
like we forget many times.
kama tunavyosahau nyakati nyingine.
We are not better than them.
Sisi hatuko wazuri kuwaliko.
I am not better than Moses.
Mimi si mzuri kuliko Musa.
Moses was told by God to strike the stone.
Musa akaambiwa na Mungu, piga hii jiwe.
And kwa hasira mingi Musa akagonga ile jiwe.
Na Musa kwa hasira akapiga ile jiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I am not better than Moses.
Mimi si mwema kuliko Musa.
Moses spoke with God face to face.
Musa aliongea na Mungu uso kwa uso.
When Miriam and Aaron murmured against Moses,
Wakati Miriamu na Aroni walipoongea kinyume na Musa,
the Lord told them, my servant Moses,
Mungu akawaambia, mtumishi wangu Musa,
I speak to him face to face.
mimi naongea naye uso kwa uso.
This man was used of God.
Huyu mwanaume
He was used of God. Alitumika na Mungu.
alitumika na Mungu.
And the Lord loved him.
Na Mungu alimpenda.
That is the reason why he chose him.
Na hiyo ndiyo maana alimchagua huyo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We are not better than the Israelites.
Sisi si wema kuliko wana wa Israeli.
You thought they wronged God so much.
Unafikiria walimkosea Mungu sana.
We are not better than them.
Sisi si wema kuwaliko.
How many times have you sat in your house
Ni nyakati ngapi umekaa nyumbani pako
and decided that I'm not going to church because someone talked about me?
na unasema
Sitaenda kanisani.
utaenda kanisani maana mtu alikuongelelea?
How many times have you been in your house,
Ni mara ngapi umekuwa nyumbani mwako,
sleeping on your bed, devising evil?
umelala kitandani mwako ukipanga mambo mabaya,
And the Lord was seeing.
na Mungu aliona?
You cannot hide anything from God.
Hauwezi ficha Mungu chochote.
When you slept and you thought,
Wakati ulilala na ukafikiria,
the Lord was still seeing you.
Bwana alikuwa anakuona.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
My people, we are not better than the Israelites.
Watu wangu, sisi si wema kuliko wana wa Israeli.
It is by the grace of God.
Ni kwa neema ya Mungu.
It is only by the grace of God
Ni kwa neema ya Mungu pekee ndio maana tuko hapa leo.
that we are here today. The Lord did not kill you and me
Bwana hakukuua wewe na mimi,
because Jesus was revealed like the grace that we needed.
maana Yesu ndiye neema ambayo tulihitaji.
He paid the ransom that was needed.
Yeye alilipa Kile ambacho kilihitajika.
And when God wants to do something to you,
Na kama Mungu anataka kufanya kitu kukuhusu,
he looks at the cross of Calvary.
anaangalia msalaba wa Kalvari,
He sees the blood of his son.
anaona damu ya mwanaye,
He sees the pain that he went through.
anaona uchungu aliopitia, na anakusamehe na ananisamehe.
And he forgives you and forgives me. It is by the grace.
Ni kwa neema.
Hallelujah.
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 Tutafika salama. Hallelujah.
We shall reach well.
Tutafika salama.
We shall reach well.
Because by the grace of God,
Maana ni kwa neema ya Mungu.
the Lord will take us through.
Mungu atatupitisha vyema.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
I've come to encourage someone.
Nimekuja nitie mtu moyo mahali hapa.
When Isaiah was writing this word,
Wakati Isaya alikuwa anaandika maneno haya,
he had been somewhere.
alikuwa mahali,
He was weary.
alikuwa amechoka, alikuwa amekufa moyo,
He was fainting. He was discouraged.
alikuwa ameshushwa moyo kabisa.
And the Lord had seen even the cry of the Israelites.
Na Mungu alikuwa ameona kilio cha wana wa Israeli,
And he told Isaiah to write these words
na akaambia Isaya aandike haya maneno
to encourage the people of Israel.
kuwatia moyo wana wa Israeli.
This is an encouragement to you today.
Hii ni kukutia moyo kwangu leo.
You shall not faint.
Wewe hautafa moyo.
You are weary, but you are not going to give up on this walk.
Wewe umechoka, lakini hautaenda kukufa moyo katika kutembea na Mungu.
You are going to be encouraged in the Lord.
Utaenda kujitia nguvu katika Mungu.
The Lord is going to encourage you.
Bwana ataenda kukutia nguvu.
Are you sick?
Wewe ni mgonjwa,
The Lord is your healer.
Mungu ndiye mponyaji wako.
Are you discouraged?
Wewe umeshushwa moyo, Mungu atakutia nguvu.
The Lord will encourage you. Are you facing financial problem?
Unapitia mambo ya kiuchumi,
The Lord is going to come through for you.
Mungu ataenda kukuja ni kwa ajili yako.
The God that fed Elijah,
Mungu ambaye alisaidia Elijah,
he fed him, he fed him.
ambaye alimlisha Elisha,
He is going to feed you.
atakulisha na wewe.
He is going to feed your family.
Ataenda kulisha familia yako,
He is going to feed your children.
ataenda kulisha watoto wako,
He is going to feed them.
ataenda kuwalisha,
He is going to encourage you.
ataenda kukutia moyo.
The God that spoke
Mungu ambaye aliongea,
to the forefathers,
yeye aliyeongea na mababu zetu wa kitambo,
and some of them died without seeing the promises,
na wengi wao walikufa kabla hata wajaona zile ahadi,
but they were encouraged in the Lord.
lakini walijitia moyo katika Bwana.
Abraham was promised a great nation.
Abrahamu akaahidiwa taifa kuu,
I will multiply you.
akaambiwa nitakuongezea, nitakubariki.
I will bless you. The Lord told Abraham that when Abraham died,
Mungu akamwambia Abrahamu, wakati Abrahamu alikufa,
he had not seen all of us in this world.
hakuwa ametuona sisi wote katika dunia hii,
The children the Lord promised him,
watoto ambao alimwahidi
he had not seen them.
hakuwa amewaona, lakini kwa imani alisimama na akajitia moyo katika Bwana.
But by faith, he stood encouraged in the Lord. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Even in death, we shall worship this God.
Hata kwa kifo tutamwabudu Mungu.
Even when it is not looking good, we shall worship the Lord.
Hata wakati haikai vyema tutamwabudu Bwana.
Where can I go except to come to the Lord?
Ni wapi naweza enda ila kuja kwa Mungu?
Where can I go except to go to my Father?
Ni wapi naweza kwenda ila nije kwa baba yangu?
I better run to my God.
Ni vyema nikimbilie Mungu wangu,
I better die at the feet of Jesus.
na ninafaa nipe tu katika miguu ya Yesu.
And David said, I'd rather be a watchman
Na Daudi akasema, nafaa hata nikuwe mimi ni bawabu katika nyumba ya Mungu
in the house of the Lord than to be elsewhere else.
kuliko kukuwa mahali pengine.
I'd rather be a watchman.
Ni vyema nikuwe tu bawabu,
Yes, Mulinda Lango.
mlinda lango.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Than to be elsewhere.
Ila nikuwe mahali pengine.
I've come to encourage you.
Nataka nikutie moyo kwa Mungu.
For God, one day can be 1,000 days.
Siku moja inaweza kuwa ni siku 1000.
And 1,000 saying, the Lord can change your story.
Hii ndio nasema Mungu anaweza badilisha historia yako kwa siku moja.
In one day. You can sleep a poor man.
Unaweza onekana mtu ambaye hana kitu, maskini.
You can sleep a poor man sleep and wake up in the morning a rich man.
Unaweza lala ukiwa maskini na uamke asubuhi ukiwa.
Haleluya.
Praise Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You know what encourages me as a person?
Unajua ni nini kinanitia moyo kama mtu?
The Lord says, I will not leave you, I will not forsake you.
Bwana anasema, sitakuacha, sitakupungukia.
I will not leave you, I will not forsake you.
Sitakuacha, sitakupungukia.
You know, it doesn't matter what is leaving me.
Haijalishi ni kipi kinanitoka.
Even if this body is crucified,
Hata kama huu mwili utasurubishwa,
I will still trust in my God.
mimi nitamwaminia Mungu wangu.
Because he says, I will not leave you, my daughter.
Maana anasema, mimi sitakuacha mtoto wangu.
I will not forsake you.
Sitakuacha.
I'll be with you until the end.
Nitakuwa nawe mpaka mwisho.
Always.
Kila wakati nitakuwa nawe.
I'll be with you. The Lord promises.
Bwana anaahidi.
And the promises of God are yes and amen.
Na ahadi za Mungu ni ndio na amina.
You cannot doubt God.
Hauwezi kutomwamini Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
There is something the Lord is going to do.
Kuna kitu ambacho Mungu ataenda kutenda.
There are some of us who are fighting with enemies.
Kuna wengi wetu hapa tunapigana na maadui.
This is what the Lord will do to your enemies.
Hivi ndivyo Mungu atafanya juu ya maadui zako.
If your enemies are the ones who are keeping you away from God,
Kama maadui zako ndio wanakuweka mbali na Mungu,
this is what the Lord will do.
hivi ndivyo Mungu ataenda kufanya.
The Bible says in Psalm 68 and verse 1.
Biblia inasema katika Zaburi,
68 verse 1.
kifungu ni kile cha
68 verse 1.
68 mstari wa kwanza.
Let God arise and let his enemies be scattered. Let them that hate him flee before him.
Na Biblia inasema katika kifungu kile cha 68 mstari wa kwanza, Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake.
Repeat that again.
Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake.
Let's read in Numbers chapter 10, verse 35.
Katika kitabu cha Hesabu,
10:35. The Bible says, and it came to pass when the ark set forward that Moses said, Rise up, Lord, and let thine enemies be scattered. Let them that hate thee flee before them, before thee. Verse 35. 10, 10:35.
kitabu cha Hesabu,
Chapter 10, verse
kifungu ni kile cha 10 mstari wa
35.
35.
Yes.
Na Biblia inasema hivi, ilikuwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele, ndipo Musa akasema, inuka, e Bwana, adui zako na watawanyike, na wakimbie mbele zako au wakuchukiao.
Praise the name of the Lord.
Amina.
During those days,
Katika nyakati zile
the people of Israel,
wana wa Israeli
they carried the Ark of Covenant,
waliweza kubeba ile sanduku la agano
which represented the presence of God.
ambayo ilikuwa onyesho ya uwepo wa Mungu.
And wherever they went,
Na mahali popote walipoenda,
every battle that they took,
kila vita ambao walipigana
they won because the presence of God was with them.
walishinda, maana uwepo wa Mungu ulikuwa nao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Today in our lives today,
Leo katika maisha yetu
we don't need the Ark of the Covenant
hatuhitaji ile sanduku la agano,
because the presence of God lives in us.
maana uwepo wa Mungu waishi ndani yetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So Moses was saying
Kwa hivyo Musa alikuwa anasema
in Numbers 10 and 35,
katika kitabu cha Hesabu 10:35,
and it came to pass when the Ark of the Covenant,
ilikuwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele,
when it was set forward, then Moses said, Rise up, Lord, and let thine enemies be scattered, and let them that Hate thee, flee before them thee.
Ndipo Musa akasema, inuka, ee Bwana, adui zako na watawanyike, na wakimbie mbele zako au wakuchukiao.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Bible is telling us the Lord is going to fight our enemies.
Biblia inatuambia Bwana ataenda kupiga adui zetu.
When they see the presence of God in you,
Wakiona ile uwepo wa Mungu ndani yako, watatawanyika.
they will scatter. They will scatter.
Watatawanyika.
Because the Lord is going to fight your battles.
Maana Mungu ataenda kupigana vita vyako.
Because you are not alone.
Maana uko peke yako.
You carry a big God.
Unabeba Mungu mkubwa.
You carry a God who is so big you don't imagine.
Unabeba Mungu ambaye ni mkubwa ambaye hata huwezi mfikiria wewe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The problem with us today is because we do not know our God.
Shida ambayo tulio nao leo ni kwamba hatujui Mungu wetu.
You don't know what you carry.
Haujui kila unachobeba.
You don't know the God that is inside you.
Haujui Mungu aliye ndani yako.
When the report of the doctors come,
Wakati ripoti ya daktari inapokuja,
ya daktari imekuja, you don't need to sit down and sulk.
haufai kuketi chini na uanze kulia.
You need to ask God what he said about your situation.
Unafaa uulize Mungu kile ambacho anaweza fanya katika kuhusu hali yako.
And the Lord has said in your situation,
Na Mungu amesema kuhusu hali yako,
I am Jehovah Rapha, the God that healeth you.
mimi ni Jehova Rafa, Mungu ambaye akuponyaye.
I sent my word and my word healed them.
Nilituma neno langu na neno langu likawaponya.
So you just need to believe in God.
Kwa hivyo wewe unahitaji kuamini Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
In this journey, it doesn't matter your enemies.
Katika safari hii, haijalishi maadui zako,
It matters how you think about your God.
inajalisha vile unafikiria kuhusu Mungu wako.
Is your God bigger than your problems?
Mungu wako ni mkubwa kuliko shida zako.
Is your God bigger than what you think?
Mungu wako ni mkubwa kuliko vile unavyofikiria.
You are going to win every battle
Utaenda kushinda vita vyote,
because the Lord is with you.
maana Mungu yupo nawe.
The Lord is fighting your battles.
Mungu anapigana vita vyako.
The Bible says in Exodus, the Lord shall fight for you
Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, Mungu atasema atakupigania na wewe utakuwa tu na amani katika moyo wako.
and you shall hold your peace. As I hold my peace, the Lord will be fighting my battles and I'll be a winner.
Wewe utakuwa na amani. Mungu atakuwa anapigana vita vyako na nitakuwa mshindi.
I'll be more than a conqueror in Christ Jesus, because the Lord is fighting and I'm taking the back seat, relaxing in the Lord.
Nitakuwa zaidi ya mshindi katika Yesu Kristo, maana Mungu anapigana na mimi nitaketi chini nikiwa nimetulia kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why Paul said,
Na hiyo ndio maana Paulo anasema
for me to live is Christ, but to die is a gain.
kwa mimi kuishi ni Kristo, lakini kufa ni faida.
Paul had thought about this word so very well.
Paulo alikuwa amefikiria haya maneno vyema.
For me to live is Christ.
Kwa mimi kuishi ni Kristo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
But to die is a gain.
Lakini kufa ni faida.
He knew even in death, he will have gained eternal life.
Alijua hata kwa kufa yeye atakuwa amepokea umilele au maisha ya umilele.
And living here on earth,
Na kuishi hapa duniani
it meant that he's going to bring many people to Christ.
atakuwa ameleta watu wengi kwa Kristo.
And it is all because of Christ that he was living.
Na hiyo ndiyo maana ndani ya Kristo alikuwa anaishi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Brethren, be encouraged in the Lord.
Wapendwa, wewe jitie nguvu katika Bwana.
It doesn't matter what you face.
Haijalishi ni kipi ambacho unaona.
The people of Israel faced a lot of things.
Wana wa Israeli waliweza kupitia mambo mengi.
Some won the battles.
Wengi walishinda vita, wengi wakashindwa.
Some were defeated. Don't be among the Lord that was defeated.
Wewe usikuwe kati ya wale wameshindwa.
Encourage yourself in the Lord.
Jitie moyo katika Bwana.
It doesn't matter how things are looking like.
Haijalishi vile mambo yanakaa.
Your family is not united. Yes, I know.
Ninajua ya kwamba familia yako iko pamoja, najua
Your marriage is not working.
ndoa yako haifanyi kazi,
Things are not working financially.
mambo hayaendi vizuri katika Kifedha.
Your children are not getting anything from school.
Watoto wako hawapati chochote pale shuleni.
Encourage yourself in the Lord.
Jitie moyo katika Bwana.
You are sick in the body.
Wewe ni mgonjwa katika mwili.
Encourage yourself in the Lord.
Jitie moyo katika Bwana.
The Lord who started a good thing in you,
Bwana ambaye alianzisha kitu kizuri ndani yako,
He will bring it to accomplishment.
yeye atakimalizia.
He cannot promise and not do.
Yeye hawezi ahidi na asifanye.
The promises of God are yes and amen.
Ahadi za Mungu ni ndio na amina.
Hey, He will fulfill whatever He said.
Yeye lazima atimize kile ambacho alisema.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you believe the word of God?
Wewe unaamini neno la Mungu?
Do you believe God can do what you think He cannot do?
Wewe unaamini ya kwamba Mungu anaweza kutenda kile ambacho huwezi tenda?
Your problem is because you are doubting God.
Shida yako ni kwamba wewe umwamini Mungu.
Stop doubting God.
Acha kutoamini Mungu.
Stop doubting God.
Acha kutokuamini Mungu.
Just believe.
Wewe amini.
Have faith in God.
Kuwa na imani katika Mungu.
Believe in God.
Amini Mungu.
For whatever He says, He shall do it.
Kwa chochote anachosema lazima atafanya.
He's going to scatter your enemies.
Yeye ataenda kutawanyisha maadui zako.
He has said and He will do it.
Yeye amesema na atatenda.
He is not a man that he should lie.
Yeye si mwanadamu adanganye.
Not a son of man that he should repent.
Yeye si mtoto wa mwanadamu aweze kutubu.
That whatever he has said, he must bring it to accomplishment.
Kile alichosema lazima akimalizie.
In Numbers 23:19.
Katika kitabu cha
Numbers Hesabu 29:19.
Hesabu kifungu ni kile cha 29:19.
We are not going to read because that is the verse I've just given you. Praise the name of the Lord.
Sitaenda kusoma maana hiyo ni mstari ambao nimekupa.
Hallelujah.
Haleluya.
God is not a man that he should lie.
Mungu yeye si mwanadamu aweze kudanganya.
If he promised you something, he's going to give it unto you.
Kama alikuahidi kitu atakupa.
He said he's going to give you a good husband, he's going to give you.
Yeye alisema atakupa mume mzuri, atakupa.
He said he's going to give you a good wife, he will give you a good wife.
Alisema atakupa mke mzuri, atakupa mke mzuri.
He said he's going to take care of your children, he's going to do that.
Alisema ataenda kuangalia watoto wako vyema, ataenda kuangalia.
He said your family will stay together, he will do that.
Alisema familia yenu itakuwa kwa umoja, atafanya hivyo.
No devil can come from hell
Hakuna shetani ambaye anaweza toka kule kuzimu
and disorganize what God has organized.
na kuharibu kile ambacho Mungu ameweka pamoja.
If the Lord has put together, no one can scatter.
Kama Mungu ameweka pamoja, hakuna ambaye anaweza tawanyisha.
If you start, anza na Mungu, you will finish with him.
Kama ulianza na Mungu, wewe utamaliza naye.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Our God is a faithful God.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu.
I just came to encourage you.
Nimekuja tu nikutie moyo.
I came to encourage you.
Nilikuja nikutie moyo.
And to tell you what,
Na nikwambie nini?
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
He is very faithful.
Yeye ni mwaminifu kabisa.
Whatever he has said, he shall do it for you.
Kile alichosema atakufanyia wewe.
There are some of us who are doubting God even as I am speaking.
Wengine wetu hawamwamini Mungu hata vile ninavyoongea.
Because you have seen it all.
Maana umeona vyote.
You have passed through fire.
Umepitia katika moto.
The floods have overwhelmed you.
Zile mawimbi ama dhoruba zilikukumba nyingi.
You have been there down and in the valley.
Umekuwa chini pale ndani katika bondeni.
You have cried many times.
Umelia mara nyingi.
And your logic is telling you,
Na kuelewa kwako kuna kuambia wewe usiamini haya maneno.
don't trust these words. But believe me today, when I tell you, when God says he will do, he will do.
Lakini niamini leo nikikwambia, wakati Mungu anasema atafanya, lazima atafanya.
Have faith in God, my sister.
Kuwa na imani katika Mungu, dada yangu.
Have faith in God, my brother.
Kuwa na imani katika Mungu ndugu yangu.
Do not be discouraged.
Wewe usikufe moyo.
Do not be discouraged.
Usife moyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
I don't know whether you hear me.
Sijui kama unanisikia.
I don't know whether you have heard me.
Sijui kama umenisikia.
Let me come closer and tell you this.
Acha nikuje hapa karibu na nikwambie hili.
I'm telling you, if God has promised something, he will do it for you.
Ninakwambia, kama Mungu ameahidi kitu, lazima akifanye ni kwa ajili yako.
Stop doubting God.
Wewe muamini Mungu, kuwa na imani kwa Mungu, muamini Mungu.
Have faith in God. Trust God. Whatever He says, He will do it for you.
Kile ambacho anasema lazima atakufanyia.
When God says something, not unless you doubt,
Mungu akisema kitu, isipokuwa wewe ukose kuamini, Mungu lazima atatenda kwa ajili yako.
the Lord will do it for you. He has no ounce of shadow of doubt.
Yeye ana hata kitu chembe cha kutokuamini.
Kivuli cha kutokuamini. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Lord, when He says something, He does it.
Bwana akisema kitu lazima anatenda.
Hallelujah.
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 Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Some months ago,
Miezi michache iliyopita,
praise the name of the Lord,
jina la Bwana litukuzwe,
I received a report from the doctor.
nilipokea ripoti kutoka kwa daktari,
And the report was not encouraging.
na hiyo ripoti haikuwa mzuri.
I want to encourage someone this morning.
Inataka nitie mtu moyo hapa asubuhi ya leo.
I remember I was with my brother, Pastor Lucas, and some of the brethren in the church.
Nilikuwa na mchungaji Lucas na ndugu wengine hapa kanisani.
And when I received that report, the doctor told me,
Na wakati nilipokea hiyo ripoti, daktari
you're going to be taking medicine for the coming two years to come or more.
akaniambia nitaenda kuchukua mandawa kwa miaka 2 ijayo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
He did not give me an answer of what I needed.
Hakunipea jibu ya kile nilichohitaji.
But as I stand here today and preach this gospel,
Lakini ninaposimama hapa ninapohubiri neno hili,
the Lord has shown me mercy.
Mungu amenihurumia.
The Lord has shown me mercy.
Mungu amenihurumia.
Hallelujah.
Haleluya.
The report that came to discourage me,
Ile ripoti ilikuja kunikufisha moyo.
the Lord encouraged me.
Mungu akanitia moyo.
The Lord has given me a new lease.
Mungu
A new lease.
amenipa maisha mengine mapya.
I'm going to preach the gospel.
Mimi nitaenda kuhubiri neno.
It doesn't matter what the devil says.
Haijalishi vile shetani anavyosema.
Even when he touched the body of Job,
Hata wakati alinguza mwili wa Ayubu,
Job remained with God.
Ayubu alikaa na Mungu.
He was steadfast with God.
Alikuwa pamoja kabisa na Mungu.
He never wavered in his faith.
Yeye hakuweza kutetereka katika imani yake.
He was covered with boils all over his body.
Alikuwa amejazwa na majipu,
Remained steadfast.
lakini Ayubu akasimama wima.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I thank God because the Lord is a healer.
Ninashukuru Mungu maana Mungu wetu ni mponyaji.
He is a God who healeth all diseases.
Yeye ni Mungu aponyaye magonjwa yote.
I believe the word of God.
Naamini neno la Mungu.
I remember that day I talked to my pastor, Pastor George.
Ninajua kwamba hiyo wakati niliongea na mchungaji wangu George, na mchungaji wangu akaniambia,
And my pastor told me, Pastor, everything is good in the Lord.
mchungaji akaniambia kwamba mambo yote ni mazuri katika Mungu,
And you are going to live and proclaim the wonderful works of God.
na wewe utaenda kuishi na kutangaza mema ya Mungu.
You are going to preach the gospel.
Utaenda kuhubiri neno la Mungu.
This is not the end.
Huu sio mwisho, huu ndio mwanzo.
This is just the beginning. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
How did I deal with that situation?
Mimi niliweza kufanya nini kuhusu hiyo hali?
I know you are asking me.
Najua unaniuliza.
You kept on seeing me coming to church every day.
Ulikuwa unaniona nikija kanisani kila wakati.
I kept on coming every Sunday.
Nilikuwa nakuja kila Jumapili.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I remember there are times I would sit there
Nakumbuka kuna wakati ningeketi pale,
and even raising my hands and worshiping God was a problem.
hata kuinua mikono yangu ni mwabudu Mungu ilikuwa shida.
I was in pain, but still I encouraged myself in the Lord.
Nilikuwa kwa uchungu, lakini nikajitia moyo katika Bwana.
I knew and I knew for a fact
Nilijua na nikajua kabisa kwa hakika
the Lord will not leave me nor forsake me.
ya kwamba Mungu hataniacha mimi.
I stand to give the testimony today.
Nasimama leo nikitoa ushuhuda.
The Lord has healed my body
Mungu ameponya mwili wangu
and the Lord has healed my soul.
na Mungu ameponya roho yangu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
You are going to be seeing me more.
Utakuwa unaniona sana.
Because the Bible tells me in Psalms 118 verse 17.
Maana Biblia inaniambia katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 19, 17,
Saba. I will not die.
mimi sitakufa,
Instead, I will live and proclaim the works of the Lord.
lakini mimi nitaishi nitangaze mema ya Mungu.
I will not die, but I will live and proclaim the works of the Lord.
Mimi sitakufa, lakini nitaishi na nitangaze kazi ya Mungu ama wema wa Mungu.
Many are the temptations of the righteous man.
Nyingi ni
Temptations, majaribu
mengi ni majaribu
ya mwenye haki.
ya mwenye haki,
But the Lord will deliver him from them all.
lakini Mungu atamuokoa kwa hayo yote.
No temptation
Hakuna jaribu
that has come to mankind
ambayo imekuja kwa mwanadamu yeyote
that is unique.
ambayo ni si ya kawaida.
The Lord will make an escape path.
Mungu atatengeneza njia ya kupita.
The Lord will make an escape way.
Mungu atatengeneza njia ya kuepa.
You are going to overcome, regardless of what the enemy had planned for you.
Wewe utaenda kushinda. Haijalishi kile shetani alipanga kukuhusu.
You know, whatever the enemy plans, the Lord has a different plan.
Unajua kile shetani ambacho anapanga, Mungu ako na mipango tofauti.
Bible says in Jeremiah 29:11, for I know the plans that I have for you.
Biblia inasema katika Yeremia 29 mstari wa 11 ya kwamba ninajua mipango niliyo nayo kwako,
Plans of peace and not of evil,
mipango ya amani na si ya mabaya,
to give you an expected end.
kukupa mwisho mzuri.
My end, your end, it is in the hands of God.
Mwisho wako, mwisho wangu uko katika mikono ya Mungu.
You are not going to die young.
Wewe utakufa ukiwa mdogo,
You are going to live and see the goodness of the Lord.
wewe utaishi na kuona mema ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
As I approach many years, I've lived few years.
Ninapoenda kukaribia miaka mingi,
Hallelujah.
hallelujah,
We are going to celebrate my birthday soon.
tutaenda kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa hivi karibuni, maana Mungu amekuwa mwaminifu kwangu.
Because the Lord has been gracious to me. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I have seen a few decades.
Nimeona miaka mingi mingi,
I'm approaching 50 years.
ninakaribia karibia pale miaka 50 hivi.
Next year, I'll be 50.
Mwaka ujao nitakuwa na 50
And we are going to celebrate in this place.
na tutaenda kusherehekea mahali hapa.
Because also you,
Kwa sababu hata wewe na wewe na wewe na wewe,
and you, and you, and you, you are going to celebrate the goodness of the Lord.
hata wewe utasherehekea mema ya Mungu.
You are going to see the goodness of the Lord.
Wewe utaona wema wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
People look at me and tell me, you look 30s. No, I look 50s.
Watu wananiangalia, wananiona nakaa hapo 30 hivi, lakini mimi nakaa 50.
Yes, I look 50.
Mimi nakaa 50, 50.
Praise the name of the Lord. I'm a mother and a grandmother.
Jina la Bwana litukuzwe. Mimi ni mama na pia niko na wajukuu na kuna mjukuu
By the grace of God.
kwa neema ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Just wanted to encourage someone this morning.
Nilikuwa nataka kutia mtu moyo asubuhi ya leo.
I don't know what you're passing through.
Sijui unapitia nini.
I don't know what is troubling you.
Sijui ni nini kinakusumbua.
I don't know what is your problem.
Sijui ni nini shida yako.
But I have come with a word of encouragement.
Lakini nimekuja na neno la kukutia moyo.
Just believe in God.
Wewe mwaminie Mungu.
Trust in God.
Aminia Mungu.
Keep on pushing.
Wewe endelea kusukuma.
When it is hard, push.
Wakati ni kungumu, sukuma.
When it is hard, watch.
Hata kukiwa kungumu.
When it is hard, pray.
Hata kukiwa kungumu, omba.
When it is hard, go back to the promises of God.
Hata kukiwa kungumu, enda kwa ahadi za Mungu.
When it is hard, remember who called you is faithful.
Wakati imekuwa ngumu, kumbuka yule aliyekuita ni mwaminifu.
When it is hard, lift up your eyes and look upon God.
Wakati kumekuwa kugumu, inua macho yako na umwangalie Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba tukasimame kwa miguu yetu.
Amen.
I want to make a prayer.
Nataka nikaweze kuomba.
You are in our midst.
Wewe uko katikati yetu.
And you were discouraged.
Na wewe unahisi kufa moyo.
The enemy has brought discouragement in your life.
Yule adui ameleta kukufisha moyo katika maisha yako.
There are things that you see and you look at them and you say, these ones cannot happen.
Kuna mambo ambayo unaona na unaona unasema haya mambo hayafanyiki.
You see impossibilities in your life.
Unaona mambo ambayo hayawezekani katika maisha yako.
You look at yourself and you tell yourself, I don't know how I will make it.
Unajiangalia na unajiuliza hujui vile utakavyofanya.
I want to talk to you this morning.
Nataka nikakuongelesha asubuhi ya leo.
You are in the right congregation.
Uko mahali ambapo panafaa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I want to encourage you this morning.
Ninataka nikakutie moyo asubuhi ya leo.
Don't give up on God.
Wewe usimwache Mungu.
Don't give up on God.
Wewe usimwache Mungu.
The other side is not safe.
Mahali pale pengine si pazuri.
Where you want to look, it's not safe.
Mahali ambapo unaangalia si pazuri.
You better be in the Lord.
Inafaa kuwa katika Bwana.
Even in your trouble, be with the Lord.
Hata kwa shida zako kuwa katika Bwana.
In your sickness, be with the Lord.
Hata katika magonjwa yako kuwa katika Bwana.
In your discouragement, be with the Lord.
Hata katika kufa moyo wako kuwa na Mungu.
In that lack and poverty, be with the Lord.
Hata kwa kukosa kuwa katika Mungu.
Just be with God.
Wewe kuwa na Mungu.
I want to pray with someone who needs encouragement this morning.
Nataka niombe na mtu ambaye anataka kutiwa moyo asubuhi ya leo.
The Lord is our encourager.
Mungu wetu ni Mungu ambaye anatutia moyo.
He gives us encouragement every day.
Yeye anatutia moyo kila siku.
I want you just, let us close our eyes.
Nataka tukafunge macho yetu.
Tufumbe tu macho zetu sisi wote.
Amina.
If you are there and you just need prayer, just raise your hand. We are going to pray together.
Kama uko pale na unahitaji maombi, inua mkono wako, tutaenda kuomba pamoja.
Kama unataka tu maombi, inua tu mkono wako. Trust in God.
Inua mkono wako.
Have faith in God.
Mwaminie Mungu.
I'm just going to speak these words and the Lord is going to touch your life.
Naenda kunena maneno haya na Mungu ataenda kugusa maisha yako.
Let's believe and pray.
Acha tuamini na tukaombe.
Father, in the name of Jesus, I want to thank you because you are God.
Baba, katika jina la Yesu, nataka nikakushukuru maana wewe ni Mungu.
You have come to encourage us this morning.
Umekuja kututia moyo asubuhi ya leo.
And Lord, I want to pray with someone who is discouraged.
Na Baba, nataka kuomba na mtu ambaye amekufa moyo.
Discouragement is not the plan of God.
Kufa moyo si mpango wa Mungu.
Stress is not the plan of God.
Kukuwa na mawazo ambayo si mema si mpango wa Mungu.
Lack is not the plan of God.
Kukosa si mpango wa Mungu.
And Lord, I pray this morning,
Na Bwana, ninaomba asubuhi ya leo,
may you touch those people who have risen their hands.
guza hao watu wameinua mikono yao.
May you touch their lives, Lord.
Guza maisha yao Bwana.
May you encourage them today.
Watie moyo siku ya leo.
Lord, may you watch over them.
Bwana, ukawaone, ukawaangalie.
Watch over their families.
Bwana, ukaangalie familia zao.
Watch over their children.
Ukaangalie watoto wao.
Watch over their husbands and wives.
Ukaangalie mabwana zao na wake zao.
May you arise and let their enemies be scattered.
Ukainuke na maadui zao wakatawanyike.
Let every plan of the devil be discouraged.
Acha mipango yote ya yule mwovu shetani ikakufe yote, ikaishe nguvu.
I rebuke every plan of the devil
Ninaharibu mipango yote ya shetani juu ya maisha yao.
upon their lives. Father, may you give them not fear, but give them confidence.
Baba, usikuwape kuogopa, ukawape nguvu.
Give them the strength to continue.
Wapatie nguvu ya kuendelea.
Increase them in faith.
Waongeze katika imani.
Lord, fight their battles.
Bwana, wapiganie vita vyao.
Because, Lord, you have started a good thing in them.
Maana umeanzisha kitu kema juu yao.
And you are going to bring it to accomplishment.
Na utaenda kumalizia Bwana.
Those who are sick in our midst, I pray for healing.
Wale walio wagonjwa katikati yetu, ninaomba wakapone.
May you touch their lives from the top of their head to the bottom of their feet.
Naomba ukaguze maisha yao kutoka katika kichwa chao mpaka miguuni pao, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Jehovah.
Asante Jehova,
Be lifted this morning.
uinuliwe asubuhi ya leo.
Encourage your people.
Wewe watie nguvu watu wako.
Let your will be done.
Acha mipango yako ikafanyike
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we pray and believe.
Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
We pray and believe. Amen.
Amen.
Pigia Yesu tu makofi mazuri. Hallelujah.
Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Woo. Thank you, Blessing, for that. Blessing pekee ndiye ameshangilia, lakini let's try again. 1, 2, 3. It's a cold morning. So kama utajipatia joto ya Roho Mtakatifu utashinda na baridi. Pigia Bwana shangwe na vigelegele mahali hapa. Hallelujah. The mood is a bit heavy. The anointing was so real. Hiyo word imeguza kila mtu. So we thank you so much, Pastor, for that powerful word. It has really blessed me. It has really blessed all of us. More grace upon your life. And we thank you for the testimony of healing. So tupigie Bwana Yesu makofi kwa maana ameponya mtumishi wetu. We don't take it for granted. We are going to give to the Lord. Tulisema JCC, we are going to give to the Lord. We clap. We are going to give to the Lord.
Amen.
Yeah, for the Lord loves a cheerful giver. So please have your seats. As the choir gives us a number, ingia tu kwa mfuko wako cheerfully. Not this one, cheerfully. Give what you had purposed to the Lord, so that the Lord will increase you, so that the Lord will expand you, so that the Lord will honor you. Hallelujah.
Amen.
As you give, the choir is going to give us a number. Welcome, choir.
Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Maserafi na makerubi wanakuinamia, wakisema mtakatifu ni wewe Bwana. Tuimbe Bwana, Bwana katika kiti chako cha enzi. Nasema Bwana, Bwana katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Malaika na wazee Mtakatifu ni wewe Bwana. Sema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana, umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
As the choir gives, I just like to thank you all for coming. We appreciate that it was raining in the morning, so seeing you here, and I know it's not easy, kwa sababu Nairobi kukinyesha people change, but seeing you here, nataka ujue kwamba wewe ni mtu wa nguvu. You are faithful in season and out of season. So we appreciate you. We don't take you for granted. So salimie tu mwenzako, mwambie mimi ni mtu wa nguvu. I came. Hata kama kulinyesha, hata kukinyesha ati nitakuja tu. Si Daudi alisema nilifurahia niliposikia tuende wapi? Amina. So it is always great to be in the house of the Lord. This is where you are going to meet your miracle. This is where you are going to get your breakthrough. This is where you are going to be encouraged by the word. Si ndio? Bwana asifiwe. So I believe we have given, and I just want to appreciate Pastor Sam as anapokuja kuombea sadaka. Welcome, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Pengine kama kuna yeyote ambaye analipa ama anatoa fungu lake la 10, naweza ukakuja mbele ili liweze kupokelewa fungu la 10. Basi kama hakuna mwingine, wacha tuombe na mchungaji. Baba, tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni Mungu, zaidi yako hapana mwingine, unatawala, unatamalaki. Nakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako ambaye amekuheshimu kwa fungu lake la 10. Bwana wa uzima, naomba ili kwamba ukamtazame na ukamtimizie sawasawa na neno lako, ya kwamba utamfungulia madirisha ya mbinguni, umwagie hadi akose mahali pa kuweka. Ninakushukuru na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wacha nishukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru ni kwa sababu ya matoleo haya, dhabihu za watu wako ambazo tumezipokea madhabahuni hapa. Naomba ili kwamba Bwana wa uzima ukazipokee zikawe kama manukato mazuri mbele zako Bwana. Wengi wametoa wakiwa na mahitaji pia mbalimbali. Naomba ili kwamba Bwana pia ukawatazame ukawatimizie wote ambao wamepanda. Bwana wa uzima, naomba neno lako kuhusu wanaopanda likatimie maishani mwao, ya kwamba wanaopanda Bwana wa uzima kwa machozi pia watavuna na kurudi nyumbani wakiwa na furaha wakati wa mavuno. Nalitukuza jina lako ni kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Hallelujah. We have reached the end of the first service, and we are going to close it with the grace of the Lord. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom.